Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Brenda Genjari. Natoka Riana. Niko na shida, nilikuja hapa siku ya kwanza kama ni mwezi wa sikumbuki, lakini nilikujanga ngakuomba hata 500 nkalala hapa hadi kesho, ngawaongojea mkatoko Yugis. Nikakuja, sikukuwa na pesa ya transport, lakini mama Jacqueline alinisaidia. Tulikosana na bwanangu, nikakuja nkalala hapa, lakini niliombewa. Kuna wenye walikuwa hapo waliniombea. Nikaenda wakaniambia nirudi tu kwa boma yangu, nirudi kwa bwanangu. Nikaenda tu nikapata bwanangu ako kwa nyumba, hakuniuliza chochote. Nikapata tu anapika. Tukakula, hakuniuliza chochote. Nilichukua tu maji nikamtengenezea na chakula. Lakini akakula, nikaona tu anaendelea kukunywa pombe, anaendelea kukunywa pombe tu. Ni mlevi. Kuna siku yenye mtoto aligonjeka, mtoto mkubwa. Tukamchukua hospitali. Hatukukuwa na NHIF. Sasa huyo bwanangu akausha shamba, akaniambia si nitakulipia hata mang'ombe alafu tu nini. Alafu akaongea na wazazi wake. Sasa huyo kijana hakufanya hivyo. Alienda akatembea na makurupu yenye anatembea na wao, akakunywa pombe, hizo pesa zote zikaishia nje. Akaanza kunitunzi, akaniambia mimi hata sina haja na wewe, hata ukienda sitakufuata. Wao hataenda. Mimi tu nikatoka nikaenda. Sasa niko kwetu saa hizi. Nataka tu kuprocess, lakini hatuyuko na yeye. Na wazazi wangu je hawampendi kwa sababu hakuna tabia mbaya, hata haheshimu wazazi. Anatukana tu wazazi. Sasa hata saa hizi eti anataka kupanga kukuja kwetu, lakini mimi nataka kuprocess. Naomba pastor uniombe. Nataka kuenda sehemu za nje. Hata watoto wangu wanapitia magonjwa, nimeshapitia shida nyingi. Na mamangu pia ni mgonjwa. Anaruhusiwa kama ni ile ugonjwa wa sukari. Na sasa yangu pia anakaa kwa kiti amuki hata, na alikuwa anatembea anakaa tu hivyo. Akigonjeka kitu kinamsumbua kwa tumbo. Pastor, naomba umuombee na mimi uniombee ndoa yangu kwanza, ndio ni process niende sehemu za nje. Watoto wangu pia warudishie afya nzuri kwa mwili zao.
Bwana Yesu asifiwe. Mami, nakuombea, lakini ujue hata ukimuacha ulevi ni roho. Si ulikuja hapa ukaombewa ukarudi mkapika vizuri mkakula, kisha akaanza kulewa. Ulevi ni roho. Mlevi akikunywa pombe anaongea chochote. Hata ukimuuliza baadaye atakwambia nisamee mami, sikujua chochote. Jaribu hata saa hii. Ataongea chochote kwa sababu ile roho inamwambia nini? Fanya hivi, nena hivi, na hajijui. Sasa ni wewe upigane vita, bwana wako aache ulevi. Ukisema mimi hajielewi, natoka nataka kuprocess. Bahati nzuri umesema niombee ndoa yangu mwanzo. Ningekwambia unaenda huko na hata Waarabu atakukataa. Sasa vile ulivyokuwa umeombewa na ukaambiwa rudi kwa ndoa yako ukapata kibali, kwa nini usivumilie? Huyu ni mlevi, huko unakoenda Warabuni ukichinjwa kisu utafanyaje? Ama ni urongo? Si wakifika huko wengine wanafungiwa. Kwa sababu gani? Umetoka hapa na roho ya talaka. The same same person alikuja akaombewa akapata kibali, alafu leo unarudi tena. Maombi yetu siyo ya bure mami. Kwa hivyo natamani yule anayebeba imani ajue ya kwamba huyu bwanangu sio yeye kupenda. Hata kama ulimpata na mlevi, wewe tafuta Mungu, badilisha bwanako. Kwa sababu gani? Hata ukibadilisha ndoa, kile unachopanda huko ni talaka. Na pia maandiko bado yanasema ya kwamba ukipewa talaka hapa na ukaenda kwengine, huko unazini. Kwa hivyo kuna haja gani upoteze wakati? Heri utafute Mungu, bwanako abadilike, muishi pamoja. Sasa ulienda ukakuja nikakupa 500, sivyo ndio umeongea? Na leo umerudi.
Eh?
Unataka 500? Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa bwanako, tafuta madhabahu. Aache pombe. Watoto wako hawatalewa. Manake saa hii tayari watoto ni walevi. Manake umepanda madhabahu ya ule kupitia bwanako. Hiyo roho itatafuta watoto usipoivunja. Kwa hivyo vile ambavyo ulikuja kupata kibali, ukaenda kwa ndoa, hakuongea chochote. Upate kibali leo, urudi huko, ukae huko. Mungu awakomboe mwanzo. Ujue ya kwamba Bwana yuko sawa. La sivyo utaenda Katari, utaenda Lebanon, hata hiyo pesa utapoteza. Si yule mwanangu ulikuwa ukituma pesa zinaenda kwa ulevi? Si umesikia wewe uko mbele, yule amekuja badala yako. Umesikia alikuwa huko kwa ndoto, yeye alipigwa. Sasa hivyo ndivyo itakavyofanyika kwako. Badala ya kupoteza, tafuta madhabahu, ulevi uhame, mupone nyote, watoto wakombolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Na wakati nilitoka hapa wakaanza kuniambia mama yake alikufanga, baba yake akaoa bibi mwingine. Huyo bibi anatembea kwa uganga. Sasa nikaenda kuomba wakati nilitoka hapa, nikaenda kumuomba unga. Akasema eti kanisa yenye unaenda ni ya Illuminati, sisi hatutakupea vitu zetu. Wewe sasa huyo anti yangu, huyo bibi wa baba, sasa baba wa bwanangu, akaanza kuniambia kuanzia leo hakuna mtu mwenye anaweza kukupea kitu hapa ndani, kwa sababu tumesikia kanisa yenye unaenda ni ya wachawi.
Uliomba unga nani? Ni ya wachawi, na nilikuja nikakupa pesa za wachawi ukaenda nazo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anakuambia hataki hii kanisa ako na madhabahu tofauti na hii. Kwa hivyo kazi yako jifundishe kunyamaza. Ile siku watajua Mungu wako ni nani, watakurudia. Hiyo ni rahisi sana. Mwenye nyota ni lazima atapigwa. Wanajua ukikaa hivi na bwanako utafanya mambo makubwa hapo. Shetani anakupa roho ya kukataa, unatangatanga, ni mlevi. Utapata yule wa kisu. Tulia hapo. Hata anti akunyime unga, lala njaa. Mapito ni ya Mungu.
Ya Mungu.
Usije ukawa Naomi, utakataa hata kuitwa hilo jina, manake atakayokupata ni mazito. Usitoroke mapito. Umenisikia mami? Na kuregeshea nyota yako ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Nao wazazi wako hawana haja na mimi. Wanaambia kijana sioe bibi mwingine.
Wewe una haja na kijana ama una haja na mavya? Aliyekupenda ni mama ama ni mume?
Ni Mungu.
Unataka nini?
Umuombee na mimi uniombee niende sehemu za nje.
Unataka kupendwa na watu wote?
Hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Sikieni. Ukiwa na roho nzuri, hakuna vile ambavyo wote watakupenda. Hakuna. Hata mimi kule nilikooleka sikuwa najua hiyo lugha. Pastor Gillak aliambiwa sasa umeoa mke ambaye hatuwezi tukaelewana, tutasika akiongea hatusikii. Kwa hivyo huyo mke ni wako peke yako. Na mimi haikunivunja moyo. Nilifanya bidii ili nijue hiyo lugha niongee na wao. Si walikuwa wanataka hivyo. Lakini aliyenileta hapo ni Pastor Gillak, sio Mavya. Kumbuka waliitwa siku moja wakaambiwa, Rebecca na James pandeni gari, njoni Majaoni, mkuje muone mchumba wa Pastor Gillak. Na Ezekiel aliwaambia hivyo. Walipofika hapo wakaambiwa mchumba ni huyu. Imagine siku anajua hata kuongea na wao. Kichwa ndio kiliongea. Nilikuwa nafanya tu hivi. Wanaongea wote, alafu naambiwa na Pastor Gillak wamesema hivi, mimi nasema hivi. Hiyo yatosha. Na akatoka hapo Rebecca kaenda Rusinga. Mimi bado niko na Gillak mpaka leo. Wewe unataka ukae na Mavya? Huyo ni mama, ukipewa riziki mpelekee, lakini haina haja akupende. Kijana yake ndio alikupenda. Kwa hivyo mukipendana mutabarikiwa, mzazi pia atawapenda. Kuna mtu anapata hizi habari, lakini omba Mungu akubariki. Yule anayekukataa atakuja kwako hata kama hakutaki.
Pastor aache kukunywa pombe na pesa zisimame kwa mikono yake. Akipata pesa anaenda kwa ulevi.
Pombe ni roho. Tafuta madhabahu, vunja madhabahu ya ulevi. Tumeelewana hapo? Kukuombea naweza kukuombea mara 100. Usipovunja madhabahu ya ulevi nyumbani. Babu alikunywa? Babake bwanako alikunywa pombe?
Hapana.
Mama?
Hapana.
Sasa hii ni madhabahu ambayo imetoka from nowhere. Because we have two altars. Known altar and a non altar. Madhabahu inayojulikana, huenda nyanya alikuwa mlevi, babu alikuwa mlevi. Hiyo ni roho ya familia. Wengine hata ulevi hauko nyumbani, lakini wataalamu wako watajua huyu ako na roho nzuri, wacha tumrushie ulevi. Kwa sababu gani? Mary na Elizabeth walisalimiana na kuna roho ilitoka ndani ya Mary ikaenda kwa Elizabeth. Yohana akazaliwa na akaanza kuambia wanadamu, kuna mtu anakuja ni mkombozi, tengenezeni njia. Alipewa roho ya kuandaa watu. Wewe bwanako alipewa roho ya ulevi na ujui ilitoka wapi. Na madhabahu ni nyingi. Tukiwa tuko hapa, madhabahu ya uchawi iko, ya uganga iko, ya Illuminati iko, ya devil worship iko, ya Freemason iko. Madhabahu ni nyingi, hata ya umasikini, ya madeni. Hizi zote ni madhabahu. Usipopata ya Mungu, ya ulevi, ya kuvuta bangi, ya wizi, si ni nyingi? Lakini unajua zimetoka wapi? Hata ya wenda wazimu, unajua zimetoka wapi? Achana na hata kujua zimetoka wapi. Tafuta madhabahu ya Mungu, itahama na wewe utaishi maisha yako. Na kuombea bwanako roho ya ulevi ikosane na yeye, haone harufu mbaya kwa ulevi, hakombolewe na muishi pamoja. Asiyekupenda hachana na wewe, ukibarikiwa hatakuja kwako.
Amen.
Aliye na nyota hata atafute marafiki, marafiki wanakuja wenyewe. Kwa hivyo amini Mungu. Usichukie bwanako kwa sababu ni mlevi. Ulevi ni roho, na ukitamani itoke haraka unavunja. Nenda madhabahuni na sacrifice. Ile siku Mungu atasikia harufu tamu ya hiyo sadaka, ataweka ukombozi kwa bwanako. Lakini namuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumpe tu Yesu makofi mazuri.